Mimi ni president wa IRC Kobe ambaye anaitwa kwa majina ya Juste Kongamwego Blaise. Napatikana kwenye axe ya Kikozi kwenye Moyen Haut Plateau ya Uvira. Kwa kweli sisi wazalendo namuna tunavyoishi, namuna serikali yote nakuwa inaishi kwa nchi zozote zinaishi kwenye Afrika, yeyote mwenashika silaha ya kuwaka na mgomo baridi au mgomo au marche pacifique, tunasema hakuya kuwaka marche ya soda, marche ya soda haikuwaki soda haya kuwaka na marche pacifique, marche au mgomo baridi haikuwaki juu soda, marche ya soda ni lisasi. Ila ambacho tulifustige leo ni kusema ya kwamba sisi wazalendo ama coordination ya wa VDP tulifustige kitu kimoja. Gouverneur wa province alituahidi ya kwamba atakuwa na pana kipande yake ya mapato ya taxe tuseme ya province iwe inaenda kwa wazalendo ajili ya chakula. Wakati hiyo mambo ilifikia tukakimbia. Wakati tulienda tukatoka hapa Uvira, adui alitushinda nguvu, akatushinda nguvu, alitushinda mayele. Tukaenda ngambo ya pili Fizi, tukamrepousser, tukaingia Uvira. Sasa nyuma ya pale gouverneur haya wezaka tuconsulter kipindi wakati tulikimbia alikuwa na 67 camion ya essence. Nyuma tuliingia kulishaingia au moins 80 camion ya essence, na ile taxe tulikuwa tunaipata sisi wazalendo hayatupatia hata nusu ya ile franga. Hapa nyuma nyuma, president wa republique ambaye tunaheshimu Son Excellence Felix Antoine Tshisekedi wa Tshilombo alitupatia prime ya $325. Ile $325 unapewa, unaenda kwako na emelea au utunzishe familia ya kwako. Ile pesa haikuwa ya mtu kusema eti yeye anaenda pana kwa nani, kwa kundi lake. Hapana. Haikuwa ya ration militaire, hapana. Kuanzia tuliingia Uvira tunasumbuka, musikie tu, hakuna ration. Mimi ninavyoongea hapa niko na axe ya Kikozi ambayo inaongozwa na General Kashologo Sibirasi. Kule tuko na plus ya 1500 militaires pale, tuko na FABB, tuko na FDCC, tuko na FA nani CNPSC, tuko na wengi siwezi taja hapa. Hatuna chakula, chakula tunasumbuka mpaka twende Kongola kurahia, tupande tena kuvilima, tunasumbuka ijapo tunatumikia republique, tunatumikia republique. Kwa hiyo ni kusema ya kuwa sisi tunateseka zaidi. Tunaomba gouvernement itukuye en aide, itusaidie zaidi, itusaidie zaidi, itusaidie chakula. Ministère ya Défense, tunaomba Guy Muadiamvita ndio anatuongoza atusaidie na nani na chakula. Tunaomba chef d'état major atusaidie chakula, tupate chakula kila mara, batupatie franga ya ration. Balikuwa wanatupatia $100,000 ya ration, iko wapi? Eske commandant région mwenye iko kwa sasa iko nazo? Kama iko nazo atupe hazo, kama mumpatie batu wambie haziko. Kwa nini kila mara Mkongo mnakuwaka mambo ya ukimya kimya, ya uficho uficho, hatuelewi nini inaendelea? Ndio hivyo tunapenda kusema ya kuwa batupe chakula, si tuko tayari, tuko mu ligne de front. Uvira kuna wazalendo ndio wadogo tu, na hatutaki mavurugu. Wale walisema leo eti kuko mgomo baridi kwa Uvira, haipo na haingekuwa. Kwa nini haingekuwa? Hatutaki malumbano na serikali. Serikali au wanajeshi wa serikali sa vile FARDC njo waene wetu, waene wetu. Hatuwezi pingana na serikali. Serikali inatulea, tunaleana nao, tunashirikiana nao.
Pale kwenye hawajui, sasa vile sio watoto wa mwingine tunawaonyesha. Sasa tupingane nao kwa nini? Kwa hivyo tunahitaji waje watupe chakula tu. Ile malalamiko yote mnasikia Uvira eti watafanya mgomo baridi, watafanya nini? Ni kulomba chakula, hatuna chakula kumalinye de front, hatuna chakula. Ile 100,000 dolari walikuwa wanaleta haipo, hawatupatii depuis mwezi wa 11 wa 2025 hatupataka ingine fra apare prime. Prime ni ya mtu binafsi. Mimi niseme hakuna malalamiko yoyote ambayo ipo. Mzee Yakutumba ni shujaa ambaye alituongoza, anaendelea kutuongoza, ni coordination militaire ambayo inatuongoza ku maligne de front ambayo tunapambana nayo. Sasa kukuonekana uzembe wa watu fulani ambao hawapendi kuendelea na vita, mzee alisukuma, haikuwezekana. Kuonekana shujaa ambaye anaitwa Ngoma Nzito. Ngoma Nzito akasema no, tuunde basi kikosi ambayo inaitwa unité spéciale ya wazalendo ambayo tayari groupe wa vijana wao ambao wako na bidii waendeleshe kupigana, waendeleshe kupambana na adui. Ndo hapo tulicréer ile unité spéciale ambayo inaongozwa na Ngoma Nzito. Ngoma Nzito sio adui wa Yakutumba, hapana. Yakutumba sio adui wa Ngoma Nzito. Wana collaborer, wanatumika pamoja kusudi tupambanie nchi yetu. Ndio hivyo tunaweza ambia raia iwe kimya. Serikali yetu ya Kongo inatumika kwa ajili ya kesho hiyo. Ni kusema ya kwamba watatumika mpaka gisi adui atatoka kwenye muji wa, atatoka tu muji wa Sange, mais atatoka kuanzia Sange, tusijue kule kote Makamanyola, atoke mpaka Bukavu, aendelee mpaka Goma, mpaka tusafishe territoire yetu nationale. Hatutaki te eti abakie Sange, hapana. Gouvernement travailler kusudi l'ensemble ya territoire yetu ibakie ukimya, iwe na amani. Hatutaki kusema que tunamwacha Sange, tunamwacha sijui Luvungi, tunamwacha sijui Bukavu, Minova, sijui anabakia. Hapana, tunataka kimya irudie na tuendeleshe amani iwe na wazalendo wote. Tunachunga mpango wa government. Sisi hatuna wadui wa government. Government ni yetu, sisi ni watu wa government. Seulement tunaomba ni chakula, watusapoti, watupe chakula kila mara. Ifo kumwezi wafanye quantité ya chakula watupatie, hakuna mauzi itakuwa mwingine. Wale wanao déclarer wana déclarer ni chakula tu, wadéclarer kingine hakuna, hakuna kingine. Ndugu mtangazaji, kama unavyosikia, hakuna madai yoyote iko, ni chakula tu.